Kisha tunakwenda katika aya ya 60. Wakaayin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'ul alim. Wakaayin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'ul alim. Na maana wakaayin min dabba, kaayin wanyama wangapi? Adaba allati tadubu ala al-ard, chenye kwenda katika ardhi, ikiwa wanyama, ikiwa binadamu, na binadamu akiwa kiongozi wa hawa dabba, ha? Kwa hivyo unapoona aya wama min dabbati fil ardi illa ala Allahi rizquha, ha? Hakuna chochote chenye kwenda katika ardhi isipokuwa Mwenyezi Mungu amechukua jukumu la kumpa riziki yake. Akiumbe kitu hichi alafu asikipe kinachohitajia, na Allahu mwenyewe Rahman Rahim sahibul fadl warahma, la wallahi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wakaayin min dabba, wanyama wangapi na binadamu anaingia ndani yake, wote hawa la tahmilu rizqaha, hawawezi kujimiliki riziki yake, akabeba mzigo wa kukaa na riziki yake kutafuta, ila apewe na Mwenyezi Mungu. Hana uwezo huo. Kama Mwenyezi Mungu hajamfanyia uwepesi, basi hana. Allahu yarzuqu, anasema ni Mwenyezi Mungu anayewaruzuku hawa daba, wa iyyakum, na nyinyi pia, kakutoa wewe katika wanyama, min daba, na nyinyi sasa, wa iyyakum, akakupa ile heshima binadamu. Ikiwa wanyama na hapa sikupe wewe binadamu, na wewe nimekujalia bora. Walaqad karramna bani adam, tumemkirimu binadamu kwa kumuumba tofauti na dawab, wanyama wengine, Subhanallah. Kwa hivyo wa iyyakum, na nyinyi pia tunakuruzukuni. Ikiwa wanyama tunakuruzukuni, na nyinyi tukuruzukuni. Wa iyyakum. Kwa hivyo unapoona kwamba wangapi, wakaayin min dabbatin, katika wanyama, la tahmilu rizqaha, hawana uwezo wa kunini, wa kujitafutia riziki yao, ila Mwenyezi Mungu afanyie wepesi na kuonesha njia za kupata riziki hizo. Allahu yarzuquha wa iyyakum, Mwenyezi Mungu anawaruzuku wao na anakuruzukuni nyinyi. Wa huwa samiul alim, na yeye ndio mwenye kusikia na mwenye kujua. Mwenyezi Mungu anaruzuku na Mwenyezi Mungu anampa kwa wingi na anampunguzia na kumtia dhiki amtakaye, na hivi ndivyo anavyofanya Mwenyezi Mungu. Ama al-insanu idha mabtalahu rabbuhu faakramahu wa na'amahu, Mwenyezi Mungu anapompa mja wake mtihani, ibtila, akamkirimu na kumneemesha, anapanda kichwa. Fayaqulu rabbi akramani, Mola wangu amenikirimu, amenitukuza, amenipa mali. Kwa hivyo kachukulia ile yeye ndo bora, mali yake imemfanyia bora kuliko watu wote, akafanya watu kama wanyama mbele yake. Kibr, majivuno, maringo yanakuja. La, Mwenyezi Mungu kasema idha mabtalahu, amempa mtihani. Sababu na upande wa pili, wa amma idha mabtalahu, akamtia mtihanini, faqadara alayhi rizqahu, akamkadiria riziki yake kuwa ni ndogo tu. Fayaqulu, asije akasema rabbi ahanani, Mwenyezi Mungu amenidhalilisha. Kalla, sivyo hivyo. La, huyu aliokirimiwa kwa kupewa mali sio ikramu ya kwamba kwao ni bora kuliko wenzao, bali ni mtihani. Na yule aliyenyimwa mali pia hajadhalilisha Mwenyezi Mungu, bali ni mtihani. Na mtihani huu wengi wanafeli kwa sababu waliokirimiwa wanapindukia mipaka na kujivuna na kutakabbar na kuonea, kuto kuwapa haki zao wale wale ambao wamejaliwa wao, waliopewa wape wale wasiopewa, wale wenye kingi wapewe wape wale wasiokuwa na kingi. Na huu ni mtihani Mwenyezi Mungu amewajalia. Kwa hivyo hapa katika aya ya ngapi sasa hivi tunasoma hii aya 60.
Ni Mwenyezi Mungu ni mwenye kutoa riziki, na yeye anasikia yote na mwenye kujua kila kitu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha azza wa jalla lam ya'muruni bikanzi dunya, hajaniamrisha kuweka mahazina tu katika dunia, wala biitibai shahawat, wala hajaniamrisha kufata matamanio yangu notaka. Faman kaniza dunyahu yuridu biha hayatan baqiya fa inna alhayat biyadillah ala wa inni la ukthiru dinaran wala dirhaman wala akhba'u rizqan lighad. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii, Mwenyezi Mungu hajamwamrisha kukusanya mamali na kunini kuficha tu duniani wala kufuata matamanio, walakin akasema yeyote yule anayeweka mahazina ya dunia yake akaachia duniani kwa kutaka na kuyatumia duniani kwa kutaka maisha ya kubakia milele, yani yeye anafanya yaknis, anaweka hazina ile katika mahala ambapo ataikuta peponi. Na nini? Kugawa na kuwapa maskini na kusaidia yote katika njia. Wewe unapompa mtu pesa zile umekuwa ushazipeleka peponi, ushazitanguliza. Unataka nini? Maisha yenye kubakia daima milele. Basi yoyote atakayefanya hivyo, kwa hivyo maisha yote yako katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Fa inna hayata biyadillah, yako katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo mimi sikusanyi mali wala dinari wala dirham, wala siweki riziki kwa ajili ya kesho, bali ninachokipata, huyu Mtume, ninachokipata nakitoa, kesho najua Mwenyezi Mungu ataniletea kingine. Hii hadithi akhraja Ibn Abi Hatim, na kwa hivyo ingawaje katika sinadi yake na udhaifu, lakini inatuhimiza hadithi hii kwamba utawakal ala Allah, usibane ukafikiria mimi baada ya miaka 10 nitapata tabu, kwa hivyo ukazuia. Toa kwa kiasi cha kutoa. Najua ni ngumu kutoa chote kile unachokipata, kesho sio la kitu. Na mfumo wa maisha ya kisasa ya kwamba wewe unapata mshahara na mshahara ule kuna wakati wake, lazima ukisie cha kukutosha wewe na cha kuweza kuweka kwa ajili ya haja na kuwapa watu wanaostahiki. Lazima pachanganyike baina kwamba wewe utahitajia, kwa sababu kamwambia Saad bin Abi Waqqas, unapotoka duniani usigawe chote. Akasema naweza kusadaka mali yangu yote, kaambia la, nusu yake la, thuluth nibakishe. Naam, hiyo thuluth kutoa ni nyingi bado, bora kuachia watoto wako wakawa wanajitegemea wenyewe kuliko kuachia katika hali ya kuombaomba na kupata tabu. Kwa hivyo hadithi kama hii inatupa nguvu kwamba pia utizame mustakbali wako, lakini usipuuze yale ambayo mustakbali wako wa dunia tu ukaacha ukapuuza mustakbali wa akhera. Mustakbali wa dunia utazame kwa kiasi cha dunia yako, na utazame mustakbali wako akhera kwa kiasi cha maisha yako ya akhera. Kwa hivyo ukitaka usitake, utaingia katika listi ya watu ambao nini wanaofikiria duniani na akhera. Ukikaniz ukaweka treasure, hazina duniani tu bila kufikiria akhera, itakuwa umeharibu akhera. Na pia ukawa unaifikiria akhera kwa wewe uweki chochote. Na ambapo siku hizi mshahara si kwamba kila siku unatafuta riziki ya day to day, siku baada ya siku, ndio ile naambiwa tu. Ama unapoa mshahara wako kwenda kwa watu wote, kesho huna kitu, kaacha watoto na njaa, ukaanza kwenda kuomba, si akili. Yule anayepata kwa siku akaenda akavua akapata chake, akaenda dukani akauza kitu akapata chake, akaenda akanafanya kazi ya kibarua akapata chake kwa siku, na akatoa umumu, anajua kesho nitafanya kazi na nitapata. Sio yule aliyefanya kazi mwezi mzima alafu zote akazitoa siku mbili tatu, alafu ana kitu anaanza kwenda kopa, itakuwa ni ujinga. Mfano wake yule kakisiwa kwa siku siku, wewe umekisiwa kwa mwezi mwezi, au sio? Mwezi wako alafu toa kichaa kwa ajili ya Allah, alafu utumie kingine kwa ajili ya maslaha watoto wako, kwa sababu hata kulisha watoto wako ni wajibu na ni sadaka.
Na ni thawabu kubwa na ni bora kuwalisha watoto wako kuliko kuwaacha bila chochote. Kwa hivyo hapa tukienda katika aya 60 tunasimama. Wa huwa samiul alim, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, wal alim, na mwenye kujua kila kitu. Aya hii inshallah itakuwa ni mwisho wa leo. Mwenyezi Mungu anasikia akwali za waja wake, wal alim, anajua harakati zao zote na sakanati zao zote, utulivu wao, harakati kwenda huku na kule. Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Kwa hivyo ajichunge mtu kwa kadri anachokifanya, ajue kwamba Mwenyezi Mungu anamuona. Natosha kwa leo. Hadha wallahu a'lam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw.